Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa huwa alladhi afdala baina almasajidi wa ribata, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzal alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata, wa ala alihim wa ashabihim hinama yazra'una min alpotato walbatatisi walbatata. Amma ba'd, leo tutaeleza nyama ya ngamia kwa sababu sita, siku tatu mambo ya fruti na siku tatu mambo ya zitoweo. Leo tutaeleza ngamia. Kwa hakika Mwenyezi Mungu atuambia, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hili ni kuna komash, yani kuna koma mpaka untambue huyu ngamia ni vipi. Fa inna khalqun ajibun wa tarkibiha gharibun, huyo ni mnyama una ajabu sana. Na wanazuoni watuambia, wengine hutuambia ni baridi yabis, wengine hutuambia ni harun yabis. Na ikhtilafu wanazuoni ni rahma, lakini na mimi katika kutafua tafua zitabu nimempata kwamba huyo ngamia ni baridi yabisi. Kwa hivyo kabla hatuenda mbele, ikiwa wewe una tabia baridi yabisi na tabia yako ni saudawi baridi yabisi, ukila utalala wala hujengi nyumba. Fa inna ghayat alquwa, huyo ngamia unaopewa nguvu, utamwona vile, lakini una nguvu sana, na ni mtu Mwenyezi Mungu amempa hikma ya kustahimili. Hayawani wengine hawastahimili, lakini huyo hustahimili. Hustahimili hasa masala ya nyota, yani kiu. Aweza kutukua masafa marefu na akawa hayana mai. Ndio Mwenyezi Mungu atuambie katika Qur'ani, naqatullahi wa sukuya, siku yake tu anwe mai tu. Umeelewa zo? Hii ni siri. Na ngamia ukimpa mai mpe ndoo mbili tatu, usimpe debe. Ili nini? Una siri ndani yake. Tena markuba, huyo ngamia waweza kumtumia kwa kumpanda, mahmula, kwa kumpakia. Wa huwa kuthratul manafi, una manufaa mengi sana huyo ngamia. Tena wa huwa hayawanu mu'tabir, ni hayawanu na mazingatiwa, na mazingatiwa mamoya si kama hayawanu wengine. Waweza kumwona punda na watu pale uzungumza mkunguni pale pale, jamaa hujenga nyumba wale punda, lakini ngamia hafanyi yao kabisa. Ule mwenye kumtunga ule maisha yake hayamuona akijenga nyumba. Na ajabu katika kiso cha nyuma huko, ule bwana una ngamia wingi, lakini atamani kuona ile mwiko wa kujengea wa ngamia, atamani na atamani kumuona namna anavyojenga. Basi akamfuata kwa siri siri, akamfuata kwa siri siri, lakini hayawani una tabia harufu. Akayua kwamba bwanangu hunitungia, lakini na mimi nalitaka hili kwenda kumwendea ule, lakini tanipata, tanitambua. Basi akalifanya, na ule bwana akamwangalia, akimaliza hamu yake akamalizika. Alipomaliza alimrudia ule ngamia haneni, lakini alimwambia hiyao, maana yake utanitambua. Utanitambua. Basi kaketi kwa muda katika mashamba huko, akaenda alimpiga kitwa na akamuua, kwa sababu ameonekana vile kijenga nyumba. Kwa hivyo kia hayawani ule, wewe mwanadamu huyu afanya mambo ya kuzia ambapo kwamba hayawani hafanyi kama le. Kwa hivyo afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Huyu yanfau min irqi nisa, huyu nyama yake husaidia ule mshipa tuliolezayana, huanda kwenye chanda cha kikubwa cha guu, ikapitia kwenye misuli, ikapitia pa kwenye boti.
Kwa hivyo kila nyama ngamia maradhi yale ya mshipa wa irqi nisa utatulia. Kisa wa ajwaduhu alladhi lam yutajawizu sanataini, lam yujawizu sanataini. Ngamia mzuri wa kumla ni yule ambaye kwamba hayasikilia miaka miwili, au ikiwa amepata miaka miwili, akiwa mkubwa sana si mzuri. Kwa hivyo ukiwa kumetendwa ngamia mahala hapa Amu au hoko, jaribu utaona nyama yake ni laini laini kuliko nyama yake ile pevu. Wayudhhibu huma rib'i, na huondosha ile homa mara jioni, mara subuhi, mara usiku, homa zile ukila nyama ngamia huondosha. Wayuqwa alabadani, hunautia nguvu mwili, hutia nguvu mwili nyama ngamia. Wayanfau lurqani alaswad, na huondosha homa manjano nyeusi. Kuna homa manjano mato manjano, na kuna homa manjano mato meusi yao, kama mtu aliovuta bangi kwa siri yao, mfahamu. Sasa ile ni homa manjano, yellow fever. Ukienda kwa daktari atakwambia ni allergy, lakini ni yellow fever. We mtibu kwa yellow fever, ule mtu ataondoka. Hasa kuna baadhi ya watu utawaona mato yao, utawaona hawa watu pengine shekhe shekhe, lakini udaradara yao. Sasa lakini wewe mpe nyama ngamia, ataondoka maradhi kama yale, na huwa si allergy, huwa ni homa ya manjano. Wa hirqatil bauli, na ikiwa na tabia mikoyo yako ukikojoa huwasha, basi pata nyama ngamia ni dawa. Wayanfau zukam, na husaidia kamasi. Kuna sual ni ile kamasi ya ziana ya kutiririka, na zukam ni ile kamasi ya watu wazima saa zote ile, basi pata nyama ngamia ataondoka. Wa aurami lkibidi, na ikiwa na tabia ini limefura, pata nyama ngamia. Ini likiwa imefura, tumbo fura. Ini likifura na tumbo na mato yako kama humwangalia watu kwa kujera yao, mmefahamu? Kama huna damu na ile damu zako, lakini humwangalia kama kujerajera, kama stihizai yao, ndio utatambua kwamba lile ini limefura. Na uso ufura, uso ufura uno uso. Watihali, na pia ukafura na wengo, pia alama ni hizo hizo. Walistisqai, na kufura tumbo, pia alama ni hizo. Hususan ma takhtalitu ma labanuhu, ukile ile nyama ngamia pata na maziwa yake unwe, itasaidia matatizo hayo. Kisa kuna hadithi sahih kuhusu masala ya ngamia, yani idha ghala bauluhu, ukichemsha mikoyo yake ile ngamia. Umefahamu? Hadithi sahih, tena sahih fi al-Bukhari, hata Muslim pia amepokea. Mtume nena alaikum bil albani libili wa abwaliha, ilazimisheni na mikoyo ya ngamia na maziwa yake, fa inaha shifa wa dawa, ni pozo na ni dawa. Sasa huyu hapo idha ghala bauluhu, na najisi hufanyika dawa, tutaelezea kwa sababu hapa na hiyo kuna masala tutaelezea. Idha ghala bauluhu, ukichemsha mikoyo yake ma'al harmal, kula dawa kula muharimale. Sasa dawa hiyo na mikoyo ikichemsha, wanatala bihi alfalij, na mtu akapaa katika baridi kuu, mfahamu, au anaqras, au kufuralie guto linayana la ito, wal khadri, na kufa kutezi, kufa ganzi, wal auram, na kufura maguu, sakanaha mujarrab, pale pale utapoa. Mikoyo yake ina dawa inaitwa harmale. Na tukieleza masala ya mikoyo, mikoyo ni najisi, lakini najisi hufanyika dawa. Kitu ambacho kwamba hafanyiki dawa ni haram. Mtume swalla salam atuambia la tadau bi shay'in haram, usifanye kwa kitu dawa cha haramu. Kisa Mtume swalla salam atuambia tadau bil halali, fanya kitu cha halali, kana lahu shifa, ni dawa. Waman tadawa biharam, na mwenye kufanya dawa ya kitu haram, lam yajalillahu bihi shifa, Mungu haijalii kwamba ni dawa. Na hadithi imepokea na Abi Huraira radhiallahu anhu kala, Mtume amesema anil khamr, suila anil khamri, Mtume aliulizwa kuhusu tembo, yajalu fi dawa, je, ya Rasulullah, hili tembo ni haramu, tuweze kulifanyia dawa? Mtume sasa akasema La, innaha dawa, innaha laysat bidawa walakin dawa. Hii ni si dawa lakini ni maradhi. Kwa hivyo tembo si dawa, kinyume cha madaktari utuambie kihono sindizi pige kijiko, wengine utuambie huna jeraha tia, haifai, kitu haramu. Na kitu ambacho kwamba najisi hufanyika dawa. Jamaa, nyi hamwangalii Radio Rahma, nyi hamusikizi Radio Rahma. Huwa pangine mtu uko hospitali mgonjwa sana, wametangaza yeo kuna mtu mgonjwa atafuta nini? Damu. Na katika zitabu za fiqh atuambia man najasatu huwa ad-dam. Nini najisi? Kwanza ni damu. Damu ni najisi kubwa, lakini utaona hospitali ndio hotia watu na wakapona wakanenda. Kwa hivyo haramu hakifanyiki dawa, lakini najisi fanyika dawa. Hata mikoyo yako ikiwa mtu ni mgonjwa waweza kumpa ile, kuna magonjwa fulani tutataa baadaye, lakini waweza kumpa, au yale mai yako ya kujengea waweza kumpa, hufai kutia kwenye kikombe, mpe na tupa yake moya kwa moya, ni dawa hiyo, ni mujarab. Ukitia kwenye kikopo au kwenye gilasi vile vera hupata upepo, lakini ukimpa moya kwa moya ni dawa. Haya ni masala makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dawa ni sampuli nyingi sana katika ulimwengu. Hata kama mtu hateki haneni, yani una dhiki chako haneni haneni hateki, wewe tu mweke mtu amtezee nachi, atateka atanena. Zamani hapa kulikuwa kuna bwana mmoja sinyore hankule mzee gani ule sikisiji ule mzee mmoja alikuwa akipiga piano. Kwa mzee zamani alikuwa akipiga piano, mwenye darusa akimpekea watu akipiga na wakinena na wakiteka. Kwa hivyo dawa ni sampuli nyingi sana sana, tena wewe usipinge. Hata ukimwangalia mtu kwa uso mzuri ni dawa, ukimwangalia mtu kwa uso wa mbaya maradhi, atakutia dhiki fulani, mimi naangalia 64 tayari maradhi yameanza. Walabanuhu yanfau min almaradhi sukar, husaidia maradhi ya sukari. Maziwa ya nani? Ya ngamia, kwa sababu haina kashda, haina samli, haina jubni, haina chochote. Ile ni raib, labanu raib Waarabu yaita, hayana krimu kabisa. Kwa hivyo leo ukinwa basi husaidia almafasili wa sukari na maradhi ya sukari. Wa ba'ruhu, na choo chake kile cha ngamia, yaqta'u ruwafi bukhura, huondosha ile kichwa cha panya ikiwa hutoka damu, huondosha ikiwa utafukiza kile choo cha nani? Cha ngamia. Afala yanzuruna ila al-ibili. Wa dimaghuhu, na kile kichwa chake usile, kile ile bongo, yudhifu al-aqli, akili huwapite kama yeye mwenyewe, lakini una manufaa nkitwa tu, yeye na kondoo hapekani choni. Wa idha ihtamala, na wahtamala mukhsaq, na ukatukua le duhu la guu lake, duhu lile ukalitia katika pamba, ukawapa watu wa nyumbani baada ya kumaliza siku zao za mwezi, hamalat hamlan khafifa thiqala, atapata mimba pasi na kuitarajia wewe. Ikiwa mke wako hazai au huzaa kwa muda, basi tukua lile bongo duhu lake la guu, kisa ulitie kwenye tambara, wao wenyewe watu wa nyumbani wayua. Baada ya tahara akatia, kimazika tahara, jenga nyumba, utapata mimba. Wasinamuhu, na ile nondo yake, yaktau damu, hukata damu kabisa. Wayanqiu rahimi, na husafisha uzazi. Damu ya kike, lakini na damu yoyote, sababu hata wanaume hutoka pia kwa masala ya bawasili, lakini yaktau damu, hukata damu. Walbawasiri, na bawasiri pia hukata ile nondo yake, ukiipata ukiila peke yake. Walahmuhu, Wa marqatuhu qalilu min alfulful wathawm walbasal yahiju alba. Ukapata ile nyama ukaipika na ukafanya supu, ukatia thaumu, ukatia na kitunguu na pilipili kidogo, yahiju alba, hukufanya uweze kujenga nyumba. Nyumba mu'tadila. Naam. Wa min khawasi ba'dh ulama, na khawasi baadhi ya wanazuoni tuambia anna almar'ata alhamil, mwanamke mwenye mimba, idha akalathu abta alwilada, mwanamke mwenye mimba kila nyama ngamia huchelewa kuzaa. Baadhi ya wanazuoni tuambia, na hili pia limepatikana na tumeliona, aweza kazaa miezi 10 au mwaka mmoja, ikiwa kama yeye ngamia huzaa mwaka mmoja, na wewe kila nyama ukiwa na mimba basi huweza ukazaa mwaka mmoja. Kwa hivyo ukiona mke wako, binti yako, na kumetindwa nyama hapa, basi asile ikiwa una mimba, na akila atachelewa kuzaa, na akichelewa kuzaa ni kwa sababu ile nyama ukimpeka hospitali itatoa kijembe. La mwisho, anfihatul fasili, katwa zake, katwa zile zake, min adwiyatil mujarraba, katika dawa kubwa tena mujarrab, fi tahyiji albaa wa banaa albaita almuwafaqa. Katwa zake zile zioshe kwa uzuri, uzikatekate, uzianike, si ile ya yuu, ile ya ndani, ile legu lake, kata ile ya ndani, kata kata, uyanike, uiponde, kisa uiblend, kisa fanya kama dawa, tia katiti tu kama kwenye kahawa au kwenye maziwa au kwenye chai au kwenye maya moto, kisa ngoja tu utajenga nyumba pasi na kuelewa tena, mujarraba. Na kila ukipata katwa ya fahali ni bora, na katwa ya ngamia mwanamke mpe watu wa nyumbani, zile nyumba zitajengeka kwa pamoja, itakuwa ghorofa. Lakini katwa ya mwanamke mpe mwanamke, na katwa ya mwanamume ale mwanamume.
Sasa lao akikosea akifanya kinyume.
Utajengewa wewe inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa furaha fi dunia wal akhirah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maashara alhadirin, mwalikwa
Naam.